Waitetemeshaye ni wewe, Mungu niteteaye ni wewe, nitetemeshaye ni wewe, Mungu niteteaye ni wewe, waitetemeshaye ni wewe, Mungu niteteaye ni wewe.
Nawaambia hakuna lunch hapa.
We are almost nearing Kathmandu International Airport in Pakistan. We are very close, actually.
Hello, all of you. Hello.
Yeah. Come Mount Kadam hiking.
Here we are.
Yeah. It sounds nice.
Oh, you lead, lead.
Kuna wenye wanaenda.
Kuna wenye wako na gia zingine.
Wewe George, unajua sisi tushamaliza nguvu zetu.
Yes.
Tulizitumia.
Please.
Nilikuwa nafikiria niko mbaya na vest, kumbe hata kwa mwenzangu ametoa nguo yote.
Unaona?
Hata hii kitu itakana kumbe vest tu.
Huku unatoa jasho.
Jamaa ameweka hivi.
Hii bagi yangu imekuwa maji.
Melewa.
Ni jasho.
Hata mimi sikukumbuka kuvaa vest, nivaa tu t-shirt bure. Kumbe hata t-shirt bwana inaloa.
Kuna baridi. Ndio ile. Unaona ile?
Yupo kuvaa jacket.
Swafi. Inarudi nyuma. Ndio ile wazee huko chini. Sasa kuna 1 2 3.
Hii mlima sio rahisi watu kumaliza. Kwanza wasee rika yangu sio rahisi, wako chini wote.
Sema umeshinda kijana.
Hey, hata nimeshinda hii kijana hii. Anajifanya Mkenya. Mimi ni Muganda leo. Na niko Mount Kadam, Uganda.
Kwenyewe.
Kutoka Kenya.
Bas.
Mimi IShowSpeed.
Yes.
Wow.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Ameibia kura huyo.
Angelic assistance. Wewe mzee,
Eh.
nilikuwa najaribu kuenjoy shamba.
Ndio hiyo sasa. Ngojea the last person.
The last.
Ashiro sikuachi bana.
Hiyo moyo baba, twende sasa.
Si mlikuwa mnasema hiking, hiking. Tarehe 21.
Hapo ni pazuri sana.
Hiking.
Mimi hata sikuchangia juu naogopa.
Hii ndio hiking.
Inaitwa hiking. Hiking.
Toa jasho kutoa.
And without no time na mvua
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh,
ikaanza namna hii.
Mimi nilisema atuaje nibebe nini kama bunduki kama wanajeshi, kumbe ndo kujiumiza. Siwezi rudia tena.
Nini hiyo?
Hii mzito bwana.
Iko ni ndani?
Kwa vitu tu ndani nilisema niweke vitu mzito mzito.
Ndio utembee kama jeshi.
Ati ndo jeshi, hebu beba usikie, usikie tu.
Ni nini uliweka ndani? Ni nini?
Maji mbili.
Cornet, cornet.
Anachezaga wewe.
Kama ni mawe toa utupe.
Kama nimeweza naye.
Masniper wako hivyo tu.
Unaniambia?
Let's go.
Ikiwa ni tarehe 21 Februari mwaka wa 2026.
Naam.
Sisi wandugu kutoka Full Gospel Churches of Kenya Makutano West tumeweza kufika katika kilele cha mlima Kadam. Kumbuka mlima hii iliweza kupanda mara ya kwanza na mzungu ambaye anaitwa Samuel Bia Kadam. Sisi tukasema pia katika kaunti hii tuweze kufika mahali hapa na imekuwa ni experience nzuri kabisa. Sijui mwenzangu umeona namna gani siku ya leo?
Sasa nimeona ni siku ya kipekee na kimenishangaza ni kwamba vile tumefika hapa tumepata ni nyumbani mwa mvua.
Asante sana. Sijui mwenzangu hapa ameona baboons nyingi pale, naona anatabasamu.
Ziko mingi sana. Karibu hata zituvamie. Lakini tukazivuruta kabisa.
No, mwenzangu hapa pia alikuwa amelemewa kabisa, lakini sasa ameweza kufika huyo.
Mimi nakusema tu mlima huu umekuwa tough, lakini kwa sababu ya resilience tumeweza kupanda na nahimiza wengine pia waweze kupanda mlima huu wakati mwingine.
Sadakta kabisa. Wenzangu hapo wawili waliweza pia kuguza lile jiwe. Naona wamefurahi mpaka meno ya mwisho imeonekana. Sijui mnasema namna gani nyinyi?
Uko sawa kabisa.
Tunashukuru tumeweza kufika kilele cha mlima Kadam. Ni mahali pazuri, lakini mvua imetutatiza, tunashukuru lakini.
Sawa sawa. Mwenzangu hapa amevaa kama mzungu kabisa, kama Kadam mwenyewe. Sijui ana lipi ya kusema huyu. Kuna mzee pale na wengine. Alafu hapa amekuwa ni mwenzetu ambaye ameweza kutuongoza katika mlima huu na pia mpiga picha yuko hapa ajikosea pia, naona anafurahia kabisa, anasema mambo ni sawa kabisa.
Kanyeshewa bana, tumepatana na babuni kule bana.
Imekuwa
Hizo babuni mzito mzito, ukikaa vibaya zinaweza zikakutoa nguo na zivae zenyewe.
Asanteni sana, asanteni sana, imekuwa ni vizuri, tunashukuru Mungu. Asante.
Iende mpaka TikTok.
Tumeripoti katika mlima huu.
Kuna late comers. Kuna late comers ambayo wamefika.
Ukiweza kuangalia pande hii kuna wengine wameweza kufika.
Ndio wanafika fika saa hii.
Kwa kuweza kufika kwenye kilele cha mlima huu. Mkenya. Bila shaka kuna Mkenya hapa ameweza kufika pia na tunashukuru wote.
Yes.
Kipchoge hapa.
Tukiripoti kutoka studio FGCK Makutano West.
West Joyland.
Barikiweni.
Oh yes, oya oya oya.
Oya oya oya.
Noma sana. Hapa Mungu aliumba kweli. Na Mungu kwa nini aliumba vitu vingine jamani? Na hatukumkosea. Eh? Wa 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 wa. Hata afadhali Evans Gate kwenye nilienda, lakini huku Ho, ho.
Mm. Moto sana.
Oh, ni moto baba. Huku miguu imeisha. Hakuna kazi. Kama baba angekuwa naweza kunitumia maziwa, unaona vile natetemeka. Mguu imekataa kazi. Wa. Ai. Lakini tutafika tu.
Mwendo tunaenda kuimaliza.
Tunaenda tutafika tu.
Mm.
Eh.
Oh, you lead, lead, always for the one. Can we turn up? Can we turn up? Can we turn up? Can we turn up? Hey. He really, really moves. Oh, this is what it says. I know he loves me. I know he cares. Whenever I call, he always is right there. In times of trouble, he is my help. Yeah, I know.
Do. My God really moves. Oh, hey, why would I doubt when he always comes through? My God really moves. Oh, he really, really moves. Oh, come on, sing the verse, y'all. I know he loves me. I know he cares. Whenever, when I'm in trouble, he is my